Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni watu vitatu tumekutana pale pale zote matendo kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na mwanadada Nandy pamoja na mpenzi wake BILNASS au mume wake huyu. Bwana BILNASS siku ya juzi, alikuwa ni siku ya juzi, yes of course, alikuwa anatimiza miaka 30. Manake alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa na akitimiza miaka 30. Ni wasanii wachache sana ambao huwa wanaweka wazi miaka yao, ni wachache sana. Ni wachache wachache mno. Sasa kwenye peji ya Instagram ya mwanadada Nandy aliweza kushare na sisi akiposti, ilikuwa ni by the way ni video tofauti tofauti akiwa ameposti akiwa na mpenzi wake huyu walipokuwa wameenda kule Paris, wakaenda nchi nyingine pia wakiwa pamoja, na kuonyesha jinsi gani anampenda sana. Na video pia nyingine ikionyesha wanakisi vitu kama hivyo. Kwa maana yake ni watu ambao for real wanapendana sana, wanapendana sana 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 sana. Ndio maana aliamua kuolewa naye. Na Nandy siku kuna kama wiki moja hivi nyuma alikuwa anaelezea jinsi alivyokutana na BILNASS, akasema kwamba alikutana, ilikuwa ni kwenye Tigo Fiesta, akawa Nandy akawa anaambiwa, BILNASS akawa anajaribu kuelezea marafiki ambao wapo karibu na Nandy kwamba anampenda sana. Kwa hiyo alikuwa anampenda kweli. Yaani BILNASS akawa anawaambia marafiki, anaambia jamani, mimi nampenda sana Nandy, natamani nije kuwa naye siku moja. Na siku hiyo bana, Nandy kwenye chumba ambacho amefikia baada ya show alikuwa na mwanadada Lina Sanga, na baadaye BILNASS, sorry, alikuwa ni Maua Sama, sorry sio Lina, alikuwa ni Maua Sama. Baadaye BILNASS akawa ameingia mle, na baadaye baada ya kuingia kwenye kile chumba Maua Sama akabidi awapishe. Alipowapisha ndo akaanza kuelezea sasa hisia zake, vitu kama hivyo, anampenda. Lakini kipindi hicho unaambiwa BILNASS alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa ni Mwarabu. Nandy akamwambia kwamba kwanza una mpenzi, unaonekana una mpenzi kwenye simu. Baada ya kuchukua ameshika simu, akawa amemuona yule mwanamke, akamwambia kwanza malizana na yule mwanamke wako. Ukishamalizana naye mkamaliza kila kitu fresh, okay, mimi sina shida, mimi nimeshakubali na kupenda pia hivyo nini. Mwisho siku mapenzi yalianzia pale mpaka leo hii ni mke na mume na watoto pia juu wanaendelea kukuja. Sasa angalia kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na mwanadada Nandy akiwa na mpenzi wake, mume wake, kipenzi chake, anamzungumzia BILNASS hapa. Kapita kuangalia, Nandy akaandika ujumbe mrefu kweli, unasema kwamba mume wangu, happy 30 years old. Sijui nikuelezeje tu, but umebeba maana halisi ya wanamke wangu. Licha kuwa mume wangu, mume bora, wewe ni mwanangu sana. My G for life. Asante kwa kuwa tabasamu langu kila siku. Asante kwa kunifundisha upendo wa dhati na maana halisi ya mapenzi. Hii siku ya kipekee sio sababu umezaliwa, hapana. Ni sababu ni siku yako ya kuzaliwa ya kwanza kwenye maisha yetu, ukiwa kwenye ndoa, ukiwa mme wangu. Wow. Na ukiwa na baraka ya mtoto wako wa kipekee. Hii kwetu ni baraka kubwa. Najiona nimekamilika na sio mwenye changamoto yoyote nikiwaona machoni mwangu. Mungu atulinde kama leo tulivyofungua siku yako tukiwa watatu. Basi na mwakani tuwe kama tulivyo au zaidi kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa mapenzi ya dhati hivi hivi. Bwana nakupenda sana. Sina haja kukueleza sana, unajua ninavyokuzimia. Mshikaji wangu, enjoy your day. Akamtagi pale BILNASS. Akamtagi pale Bilinenga. BILNASS akaja akasema kwamba Nakupenda sana mke wangu, asante, asante kwa kuwa mke bora kwangu na mama bora wa mtoto wangu, na kuhusudu mshikaji wangu sana, nakupenda mno. Feivani akaja kusema kwamba awe as, this is so beautiful jamani, hii ni nzuri zaidi. Wema Sepetu akasema kwamba awe happy birthday to him, shem shem. Wasema kwamba team 11 Aprili tujuane, happy birthday to me. Wasema kwamba Andy Nenga, miaka 30 years hatimaye nimepata pacha wangu. Wasema mbona kama kichambo, mbona kama ni kichambo hiyo, watatu ndo hiyo. Asema watatu ndo hiyo vepe jamani. Wasema kwamba kwa hiyo miaka yote hii BILNASS alikuwa ana miaka 20 tu jamani, hemu acheni uongo. Wasema ngoja na mimi nitafute wangu hapa kwenye comments, ili mwakani na mimi nimwandikie mtoto wa mtu maneno kama haya. Wasema kumbe ni mimi peke yangu kwenye hii dunia ambaye ni yatima wa mapenzi. Hongera sana BILNASS. Wasema waraka wa Mtume Paulo wa Wakorinto. Wasema ukitaka kupendwa kama BILNASS inatakiwa mwanaume uwe na nini? Uwe na nini na nini mfano. Sema mtasababisha watu wafunge ndoa bure. Maana watu wengi tunatamani kuingia kwenye ndoa lakini hatuna uwezo. Wasema Kiswahili kitukuzwe, typing from Kenya. Wasema wao tunashare birthday na BILNASS. Wasema kwamba miaka 30 au 28. Wasema umechelewa saa hizi saa 9 au ulikuwa haujui Madam Nandy. Anyway, happy birthday kwa shemu letu. Wasema kwamba hii posti uliandika ukiwa naye hapo hapo au nadhani ilikuwa umwambie tu kuwa unampenda basi kuposti huku kuna sisi ambao tuna mabomu ya machozi yanatuliza kila siku. Tukiona post kama hii tunasema kudada dek, kuna siku wataachana tu. Mswahili mwenzangu unateseka ukiwa watu, hebu dondosha comments kama unateseka kwa penzi la watu kama kina Nandy na BILNASS. Wasema kwamba watu mnavyotafuta birthday mate kwa nguvu. Wasema kwamba mani, mbona kama wewe hali yako ni ngumu ya mahusiano lakini wenzako wana enjoy huku. Wanasema kwamba now that is the heartfelt. Kwa kweli mnapendana sana. Wanasema sasa nilivyo mwenda wazimu eti nalia sijui nalia nini. Ni vile tu na wish siku nipendwe tu kama jinsi anavyopendwa BILNASS pamoja na Nandy wanavyopendana. Naumia sana kumpata mtu wa hivyo ni kazi kwelikweli. Sasa miaka 30 kumbe ni mdogo. Nilijua ni mkubwa, kumbe miaka 30 tu. I say wasanii wanaonekanaga ni wakubwa kumbe ni wadogo kwelikweli. Sasa msijali bana, na ninyi mtapata tu utu na watu wa kualisha keki kama anavyofanyiwa Nandy. Wanasema kwamba happy birthday kwako brother Nenga, nawatakia maisha mema na yenye furaha zaidi. Mungu azidi kuwatunza na kuepusha na hila mbaya za hapa duniani. Nawapenda sana Nandy pamoja na BILNASS. Wanasema kwamba Mungu aibariki ndoa yenu. Mimi nawapenda sana. Mungu awalinde muweze kutimiza malengo yenu. Big up sana kwako Nandela. Wanasema heri ya siku ya kuzaliwa kwako Shem. Tunakupenda sana na Mungu awalinde muweze kutimiza na kupata kile ambacho mnakitaji maishani mwenu. Wanasema happy birthday Nenga, mume halali wa Nandy. Mungu akupe umri mrefu wenye afya, mshikaji wetu, tunakupenda sana na Mungu awaweke na kuweke wewe pamoja na familia yako. Wanasema Shem Shem, tunakupenda sana shemeji yetu. Mpaka kufikia miaka 80 basi mtakuwa mmeshaachana, hakuna mapenzi tena hapo. Kutakuwa hakuna mapenzi tena hapo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui na maoni gani, weka komenti yako hapo chini sisi nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kuna baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako.